Majina naitwa Rosalia Jacob, ni muuguzi katika hospitali ya Kivulini Maternity Center. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukufundisha kuhusu utunzaji wa mimba changa na mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kutunza mimba changa. Nini maana ya mimba changa? Mimba changa ni ule ujauzito au ni pale mama anapojitambua ni mjamzito kuanzia wiki 1 mpaka wiki 12. Ni nini cha kufanya au ni mambo gani muhimu ya kuzingatia kwa huyu mama ambaye ana ujauzito mchanga? Cha kwanza kabisa, huyu mama anatakiwa kutumia vidonge lishe. Vidonge lishe ni vile vidonge ambavyo wanapewa mama kliniki kwa ajili ya kuongeza damu. Vile vidonge viko kwa ajili ya kuongeza damu na pia kwa ajili ya kumsaidia mama aweze kuzaa mtoto ambaye amekamilika. Na pale ambapo mama anaacha kutumia vidonge hivi, inampelekea pia, anaweza pia akajifungua mtoto ambaye akawa hajakamilika, aidha mdomo sungura, mgongo wazi, kichwa kikubwa, au mtoto ambaye ana matatizo tu mengine ambayo hayajakamilika. Kingine pia tunasema huyu mama asitumie dawa kama hajashauriwa na daktari wake. Kwa hiyo mama ambaye ni mjamzito haruhusiwi kumeza dawa bila kuandikiwa na daktari wake. Hii inasaidia pia kwa ukuaji wa mimba ili mimba iweze kukua vizuri na isiweze kuharibika. Umezaji wa dawa bila kuandikiwa na daktari pia ni hatari kwa mama ambaye ni mjamzito. Kingine pia, huyu mama mjamzito tunamshauri kama anavuta sigara, anatakiwa ndio kipindi cha yeye kuacha kuvuta sigara, na kama anatumia pombe pia huyu mama anatakiwa kuacha kutumia pombe. Kingine pia, mama huyu ambaye ni mjamzito kwa mimba changa, kama anatumia vinywaji vyenye kafeini, kwa mfano kahawa, huyu mama pia anatakiwa kuacha kutumia vinywaji hivyo.